ODM katika kaunti ya Kwale wamemtaka kiongozi wa upinzani Raila Odinga kumteua mbunge maalum kutoka kaunti hiyo kujaza nafasi ya John Mbadi katika bunge la kitaifa. Wakizungumza katika afisi za chama hicho eneo la Kinondo mjini Msambweni, viongozi hao wamedai kuwa kaunti hiyo imesahaulika nyuma kwa muda mrefu, hasa katika uteuzi wa nafasi za chama cha ODM. Viongozi hao wamesema kuwa kaunti ya Kwale ina vijana wasomi wenye uwezo wa kuchukua nafasi hiyo ya Mbadi, huku wakiahidi kuboresha hadhi ya chama hicho kwa kuhakikisha kwamba wanapata viti vingi vya kisiasa katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027.
Tuko na vijana ambao wamesoma Kwale. Tunasema Kwale kuna maprofesa hata kuliko Mombasa, kuna maprofesa kuliko huko Kilifi. Tuko na vijana ambao wamesoma. Tunasema tena hatuombi, tunalazimisha kwamba nafasi ya Mbadi, kwa sababu yeye mzee Raila amemfanya Mbadi aende pale kwa treasury. Tunasema ile nafasi mzee lazima afikirie kwamba ile nafasi ije wapi? Ije Kwale. Tuko nao vijana ambao wamesoma, tuko na vijana wako na tajriba, na tuko na vijana ambao wanapenda chama. Kwa hivyo lazima wakati wanafikiria, lazima wafikirie hii Kwale.
Na sisi jamii ya Kwale tumesema ODM itapaa juu, itachukua vyeo na pia ndio itakuwa mstari wa mbele katika mambo ya kitaifa.
Na kwa sasa hii pia tunashukuru serikali kuu kwa sababu ilitufungulia barabara kuanzia Dongo Kundu mpaka Changamwe. Hata sasa hii pia tunajivunia kwamba biashara zetu zaanza kufunguka, utalii wafunguka, kazi pia watoto wetu watapata kazi.
Kwale tumeachwa muda mrefu sana kupata hawa viongozi wa ODM. Kwa hivyo tunaomba ile nafasi ya nomination ambayo Bwana Mbadi alikuwa hapo,
Yes.
Kabisa, kabisa.
Tunaitaka ije Kwale. Hatuichagulii mtu, tunaitaka ije Kwale. ODM.
Tuna ODM Kwale ili tutetee jamii yetu kulingamana na ule unyonge ambao unatendeka katika huo mradi wa Base Titanium, kwa sababu Base Titanium mwaka huu inafunga virago, inaondoka.
Naam, kwingineko mtazamaji, kundi la